Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletewa maarifa katika kitabu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema falyanzuril insan ila ta'amihi. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya somo letu tulilolianza wiki iliyopita. Somo hili au kipindi hiki kinaitwa Tis'atu at'imatu tahfuzu ar-raghbatu al-jinsiyya, vyakula aina tisa vinavyopelekea hamasa ya tendo la ndoa. Nilieleza chakula cha kwanza mpaka cha nne. Sasa nakuja chakula cha tatu, nakuja chakula cha nne kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama chakula cha nne kinachoongeza hamasa katika tendo la ndoa, ambayo inatakiwa wewe ndugu yangu ule chakula hiki mara kwa mara au tunda hilo mara kwa mara, tunasema athumu, kitunguu saumu. Kitunguu saumu kwa nini? Ala raghmi min anna athumu huwa akhru shay'un kuntum satufakkiruna fihi. Asema kitunguu saumu ni kitu ambacho watu walikuwa wakikitafakari kwamba hivi kinaweza kurudisha hamasa au hakina uwezo wa kurudisha hamasa. Sasa haya na mimi nakufikishia kwa mujibu wa wana wazuoni waliofanya tafiti za aina mbalimbali za mimea katika hali ya kugundua nini kile Mwenyezi Mungu alichokisema katika kitabu kitukufu. Anasema falyanzuril insan ila taami, atazame mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana, afanye tafiti mwanadamu chakula chake kina faida gani katika mwili wake. Sasa moja ya tafiti ni hizo alizozifanya wanawazuoni, na mimi nakufikishia biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia matunda hayo nitakayokueleza, tumia vyakula hivyo nitakavyokueleza, ili uweze kurejesha hamasa yako ya tendo la ndoa. Moja ambacho ninachokueleza, tumia kitunguu swaumu, kwa sababu anasema athumu yahtawi ala alinsulini alladhi yazidu min tadaffuqu dami ila al-a'dha'i al-jinsiyya. Anasema utumiaji wa kitunguu saumu kina uwezo mkubwa kuzalisha wa kuwa na insulin. Inapopatikana ile insulin ambayo itaenda kuzidisha upatikanaji wa uendeshaji wa damu vizuri katika mwili wa mwanadamu na viungo vya mwanadamu, na ile damu ikawa iko vizuri kabisa, iko salama, iliyoepukana na koresto, kitendo ambacho kitapelekea viungo vyako vitakaa vizuri. Wabilidafati ila dhalika fa innahu yazidu raghbatu aljinsiya, na tofauti na hivyo kuviweka viungo vyako vyote vya mwili viwe vizuri kwa sababu unatumia kitunguu saumu. Anasema pamoja na hayo, bali kitunguu saumu utakapokitumia, fa innahu yazidu raghbatu aljinsiya, kinazidisha hamasa ya tendo la ndoa. Walakin ala al-aghlab sawfa tahtajuna ila al-istihlaki ala alabat kamila min hulwi an-na'na'i ba'da tanawulihim. Katika hali ya namna hiyo, baada ya kuwa umeshatumia kitunguu saumu, mwana wazuoni anakushaurini kwamba basi muweze kumalizia kwa utafunaji wa majani ya nainai, kwa sababu yanaweza kwenda kuondosha ile reha mbaya, lakini pia kuongeza nguvu za hamasa ya tendo la ndoa. Ama kitu cha pili, kitu cha tano katika leo, katika sehemu yetu hii ya pili ya mada yetu inayoitwa vyakula tisa vinavyoleta hamasa katika tendo la ndoa ni al-avocado, ni avocado. Avocado ina uwezo mkubwa wa kuzalisha hamasa katika tendo la ndoa. Nayo ni vipi? Atalaka qadima ala al-avocado laqabu shajaratu shahawa. Watu wa zamani wameupa huu mti mmea wa avocado jina la mbadala, wakauita ni shajaratu shahawa, ni kwamba ni mti unaongeza shahawa katika mwili wa mwanadamu. Walaisa abathun ala ma yabdu, na wanasema wala sio kosa Kwa jinsi walivyosema ni kweli kabisa kwamba mwavocado unaongeza hamasa katika tendo la ndoa. Asema fal avocado yusaidu ala ziyadati raghabati aljinsiya lada rijali wa nisai, utumiaji wa tunda la avocado unaweza kuzidisha hamasa ya tendo la ndoa kwa mwanamume na kwa mwanamke, liannahu ghaniyu bihamdi folic, kwa sababu imesheheni hamdi inayoitwa folic alladhi yusaidu jismin ala tahlili alburutinat, ambayo hiyo foliki ina uwezo mkubwa wa kwenda kupelekea uzalishaji mzuri na mustawa uliokuwa mzuri katika mwili wako wa protini za aina mbalimbali. Wabidhalika yufiru lahu almustawiyati a'la min ataqa, kitendo ambacho kutakapopatikana protini katika mwili wako nzuri iliyokaa vizuri, basi hata umeme utazalishwa vizuri katika mwili wako. Maana yake utakuwa vizuri kabisa, utakuwa na hamasa nzuri kabisa, utakuwa yani ukimwona mwenzako basi wewe unatamani tamani katika hali ya namna hiyo. Kwa wewe uliokosa hamasa ya tendo la ndoa, jitahidi uweze kupata utumiaji wa tunda hili la avocado. Lakini kwa wewe ambaye usiyekuwa na nguvu za kiume kabisa, yani basi inatakiwa upate kwanza tiba, ndipo uanze kutumia matunda haya na vyakula hivi ninavyokueleza, ili uweze kuamsha hamasa yako vizuri. Na moja ya tiba ya mtu ambaye asiyekuwa na nguvu za kiume nimekuandalia na nikakuletea, inaitwa hii hapa mlingoti chuma. Hii ni dawa mujarabu sana ya kutibia tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume au kiungo kuwa kimelegealegea katika hali ya namna hiyo. Lakini pia ipo dawa nyingine inaitwa mrungurungu. Hii inakufanya unakwenda kuwa rungu kweli kweli kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo jipatie dawa hizi mbili, pia zitakurudisha kuwa imara na kitendo ambacho hata ukianza kutumia sasa matunda utakuwa uko vizuri. Lakini kwa yule ambaye mwenye matatizo ya system ya korodani zake ambazo pia zikipata shida zinapelekea upungufu wa nguvu za kiume, basi kuna dawa hii inaitwa msasa mpeke. Basi kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala itaenda kukuondoshea. Kwa dawa hizi zote tatu ukizipata, maana yake zinaenda kutengeneza system nzima ya viungo vyako vya uzazi, unakaa salama na amani kabisa. Na ukianza kutumia vyakula hivi ninavyokueleza, hamasa itaamka zaidi ya kuamka kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama tunda jingine ambalo mwanachuoni amesema, ambalo ndio hili la avocado amesema ambalo linazalisha protini nyingi. Kwa uzalishaji wa protini itapelekea mwili wako uweze kusheheni umeme unaotakiwa vizuri, na umeme utakapopatikana katika mwili wako, maana yake unaenda kuamsha hamasa yako, hisia zako nzuri kabisa zilizokufa za tendo la ndoa. Hapo utakuweza kushiriki vizuri ukiwa na mwenza wako. Lakini pia mwanachuoni huyu Taha, Daktari Taha Hassan anaeleza, anasema yahtawi al-avocado aidan ala vitaminu B 6. Anasema pia avocado imesheheni vitamin B6 alladhi yazidu min intaji hormonatu aljinsiya lada rijal. Anasema kitendo ambacho utakapokula hii avocado itaenda kuzalisha vitamini B6. Vitamin B6 itakapopatikana vizuri katika mwili wako, maana yake itaenda kuzidisha uzalishaji wa homoni ya kiume kwako wewe mwanamume, lakini pia wal potassium, na itaendelea kuzalisha potassium vizuri katika mwili wako, alladhi yusaidu ala tanzimi amali alghuddatu duruqiya lada nisai. Lakini pia na hii potassium ambayo itakaoenda kuzalika kwa sababu mwanamke ametumia avocado, maana yake itaenda kuzalisha ghududu durqia, zile tezi za durqia kwa mwanamke, naye atakaa vizuri. Kwa hiyo ushauri katika tunda hili la avocado kwa mwanamume, litumie sana tunda la avocado kwa sababu utaweza kupata vitamin B, lakini pia kwa hivyo utaweza kuzalisha homoni zako za testosterone, maana yake utakaa vizuri. Na kwa wewe mwanamke kutumia tunda la avocado, maana yake litaenda kuzalisha vitamin B kwako, kitendo ambacho kitapelekea kuzalika kwa potassium nyingi sana kwako wewe, na potassium hiyo ikipatikana, maana yake zile tezi za ghuda durukia katika shingo yako zitaenda kukaa vizuri, kitendo ambacho kitaenda kuzalisha hamasa ya tendo la ndoa kwako wewe. Kwa hiyo tumieni sana tunda la avocado. Ama tunda la saba leo hii tunasema ni rihani, mrehani.
Salsatu rihani tarfau min raghbati rijali khasatan ala mamarisatu ljinsia, kwamba mti wa mrehani au majani ya mrehani yana uwezo mkubwa sana kuamsha hamasa kwa mwanamume katika hali ya namna hiyo. Wayahsabu labhathu fa inna laha taathiran khasan jidda ala rijali bada an tarfau min dimaihim nasabatu zinki. Anasema kitendo ambacho utakapopata kutumia hii mrehani kwako wewe mwanamume italeta athari iliyokuwa nzuri ya ujengefu wa mwili wako wewe mwanamume, na kuufanya ubongo wako uweze kuepukana na mambo kadha wa kadha, lakini pia kuzalisha madini ya zinki katika ubongo wako. Haithu yazdadu mazajihim liaghrai akthar inda tanawuli salsalati rihani, kitendo ambacho kitazidisha ile hamasa ya kuliendea tendo la ndoa kwako wewe kwa utumiaji wa mti wa mrehani. Waraqman adami tawajud asr zinki, na hata hivyo ukosefu wa kupatikana kwa madini ya zinki fi rihani, katika mrehani, haisababishi kwamba eti mrehani usiende kuzalisha hamasa kwako wewe, bali utumiaji wa mrehani kwako wewe utaenda kuamsha madini ya zinki kwako wewe mwanamume, kitendo ambacho madini ya zinki yakiamka, maana yake mwili wako unaenda kuamsha hisia zilizokuwa zimelala katika kuliendea tendo la ndoa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, mwanachuoni anatuambia tujitahidi sana kutumia majani ya mrehani au mrehani kula kama mboga. Katika hali ya namna hiyo tutaenda kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama kitu kingine tunasema ni filfil, pilipili manga au pilipili hii ya kawaida, filfil, pilipili hii, pilipili yoyote ambayo unaijua wewe unaweza ukala na ikakuletea kama muwasho katika mdomo wako. Mwanazuoni watafiti hao wanasema yazidu lfilfilu harra min amaliyatin aidha, kwamba pilipili inazidisha joto katika mwili wa mtu, yani inaamsha joto katika mwili wa mtu. Watahfazu lindurufina, lakini pia inazalisha homoni ya endorphin mimma yaj'aluka taaruqu watantafikhu shafataik, kitendo ambacho ikizalika hii homoni inaitwa endorphina, kitendo hicho kitapelekea wewe kwenda kupata yani tanafuku kama kututumka fulani, yani kama ule mchemko utakao uchangamfu wa mwili wako, na hata hivyo kwenda kuyatanua au kuyakuza mashavu mawili ya sehemu za siri. Watasarau mu'jili darabati alqalb, na kitendo hicho pia kitapelekea hata mapigo ya moyo kwenda mbio, ambapo ni mimma yuaddi ila tadafuq dami ila jamii almanatiq. Kitendo hicho cha mapigo ya moyo yakienda mbio sana, maana yake itasababisha pia usukumwaji wa damu itembee vizuri na kwa kasi kubwa sana katika viungo vyote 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 al-asasia, viungo vyenye kujenga hisia kwako wewe katika kuliendea tendo la ndoa. Na ndio maana utakuta baadhi ya Wahindi ni wapenzi sana wa kutumia pilipili, kwa sababu pilipili ina uwezo mkubwa sana wa kuamsha hisia. Pilipili ina uwezo mkubwa sana wa kuamsha joto, ambapo ukimkumbatia mwenzako unajikuta tu hamasa imekujia katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo jitahidini sana kutumia utumiaji wa pilipili biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama tunda, chakula cha mwisho ninachokimalizia kwa siku ya leo ambacho ni chakula cha tisa, tunaitwa almaharu. Almaharu ni yale wanaita makome, makome bahari, ambapo mara nyingi baada ya bahari kuwa imekupwa kuna yale madude, wakati mwingine unaweza kusema kwamba ni kaa vile sijui na nini, lakini magamba yake ni magumu kama ya wale konokono, lakini wenyewe wanakuwa ni wakubwa wakubwa. Sasa wanaita makome bahari, nadhani kitu kama hicho, ambapo huwa kina mama wanaenda kuwatoa kwenye vijipango pango vya mawe na kuwakusanya kwenye vyombo na kwenda kuwabangua na hatimaye kuwapata wale wenyewe na kuwatengenezea supu na kadhalika. Sasa hawa, sikiliza hali iliyopo ndani yake, inaitwa almaharu. Tunasema yaktathu almaharu bizinki wa huwa mu'jilu yarfa'u min hormonu testosteroni ma'a ziyadati hormon amil namwi fi waqtin wahid. Anasema kula hawa maharu hawa. Kumbuka haya si maneno yangu, ni maneno ya mwana wazuoni Dr. Taha Hassan anazidi kufafanua vyakula ambavyo ukivila vinakuongezea hamasa katika tendo la ndoa. Sasa hawa maharu, anasema maharu amesheheni madini ya zinki. Lakini pia maharu huyu ana uwezo mkubwa wa kuwa anapokuwa ameliwa na mwanamume kwenda kuamsha homoni zake za kiume zinazoitwa testosterone. Kitendo hicho maa ziyadatu hormonu na amilu namu fi wakti wahidi, na kitendo hicho kinaenda kuzidisha hata ukuaji wa kiungo cha mwanamume kadiri anavyozidi kutumia viumbe hawa wa bahari wanaoitwa maharu. Kila hima yuazizu namu adalatin wal adai albadani. Kwa hiyo anasema yote hayo, testosterone kupatikana, zinki inapopatikana, kwa sababu tu pameliwa huyu maharu huyu makome bahari, basi kunaenda kufanya taazizi ya mwili, yani kuchangamsha ule mwili na kuamsha viungo vya hisia vya mwanamume, na kitendo hicho kinaufanya mwili wa mwanamume muda wote uwe umeamka na kuwa katika hali ya kutamania kwenda kwenye tendo la ndoa. Katika hali ya namna hiyo, vyakula hivi ni muhimu sana, ni moja ya aina 9 ya vyakula ambavyo unatakiwa wewe mwanamume na mwanamke aweze kuvila. Lakini vyakula hivi jitahidi kuvila nyuma, yani kabla ya masaa 3 kuliendea tendo la ndoa. Mathalan, wewe mwanamke uko nyumbani, mume wako anarudi saa 2 usiku, basi haya matunda au vyakula tumia kuanzia saa 9, saa 10 au saa 11 ikizidi sana, ili atakapofika akukute wewe uko tayari, mwili wako upo tayari kwa ajili ya kuifurahikia ndoa yenu. Na wewe mwanamume hali kadhalika ni hivyo hivyo, yani usile hapo kwa hapo na hapo kwa hapo unataka uende kwenye tendo la ndoa, bali tumia vyakula hivi halafu acha muda ili vijitengeneze vizuri, viende kuamsha madini ya zinki, viende kuamsha umeme kwako, viende kuamsha homoni ya testosterone, viende kuamsha homoni ya estrogen kwa wewe mwanamke, ili uweze kukaa vizuri na kuleta hamasa na kulishabikia tendo lako la ndoa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale ambao wasiokuwa na nguvu za kiume kabisa, sasa hawa sasa tunaenda kuwasaidia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye hamasa hana na wala nguvu za kiume pia hana, basi jitahidi upate dawa hii inaitwa mlingoti chuma, itaenda kukuondoshea matatizo yote sababishi yaliyokupelekea wewe kukosa nguvu za kiume hapo ulipo, na ukarudisha nguvu zako za kiume vizuri, na ukaweza kutumia vyakula hivi na ukaweza kurudisha hamasa yako kwa uweza wake Subhanahu wa Subhana. Lakini pia kuna hii mrungurungu, hii nayo kazi yake ndo hiyo hiyo ya kwenda kurudisha nguvu za kiume kwa dawa hii ya mrungurungu. Na kwa hakika ukiitumia hii mrungurungu unaenda kuwa rungu kweli kweli. Itumie hii kwa kuweza kuweka vizuri nguvu zako za kiume. Lakini pia kwa wewe ambaye una matatizo katika system ya kibofu, katika zile korodani zako zimepatwa bakteria, sijui mkojo umeingia katika korodani, au njia ya mkojo imeharibika, au tatizo la bakteria kuanzia katika mkojo na kibofu chake, au bakteria katika tezi dume, basi jitahidi upate dawa hii inaitwa Msasa Mpeke, itaenda kusafisha yote hayo. Kwa ujumla wa dawa zote hizi tatu, yani mrungurungu na mlingoti chuma na msasa mpeke, kwa kuweka system ya viungo vyako vya uzazi vizuri, basi mashallah itakuweka vizuri. Na ukiendelea kutumia vyakula hivi, hapo ndio itakuwa ni burudani kabisa. Wewe na mama yetu mtaendelea kufurahika vizuri kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, nikwambie kabla sijakuaga ya kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri itakapotoka, mimi na wewe tutakuwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.